Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tumekubaliana kuja kukutana na kujadiliana ili tuwe na uelewa wa pamoja na kusikia sauti ya wataalamu wetu tulio nao watusaidie kwamba katika hizi chanjo tulizo nazo duniani ni chanjo hipi, kwa sababu serikali imeruhusu kwamba tuwe na chanjo katika taifa letu na kwamba chanjo ni hiari ya mtu, lakini huyo mtu atakayeamua kuchanjwa ni chanjo hipi, kama swali lako linavyouliza, inafaa kwake. Sasa sisi kama viongozi wa dini, safari hii hatutatumia mikakati tuliyotumia wakati tunaenda Loliondo. Wakati tunaenda Loliondo hatukutumia utaalamu, ila tuliamua tu kutembea kwenda Loliondo kwa Father Babu. Safari hii tunataka kusikiliza sauti ya wataalamu wanasemaje. Kwa hiyo wataalamu na wako wengi Tanzania, serikali inao wengi tu, sisi katika taasisi zetu za dini tunao wengi tu. Tutasikia hiyo sauti ya kitaalamu watakavyoshauri baada ya kufanya tafiti mbalimbali kwa nchi mbalimbali na jinsi chanjo ilivyofanyika kwenye nchi hizo na dawa zilizotumika. Alafu na sisi tutawashauri watu wetu watumie chanjo ambayo tunaona ni sahihi kwa ajili ya afya yao. Na sisi viongozi wa dini, kazi yetu ya mwisho itakuwa ni kuomba Mungu atusaidie kwa yote hayo ambayo yanafanyika, kwa sababu tutachanja kwa akili za kibinadamu, lakini uweza na mamlaka yote iko kwa Mungu. Tunakubali chanjo kwa sababu chanjo itatusaidia kuokoa maisha ya watu. Mungu anasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa, na Mungu ametupa maarifa, na maarifa mojawapo ni chanjo, kwa sababu sio mara ya kwanza duniani kuwa na chanjo. Tunachanja polio, tunachanja magonjwa mbalimbali, hamjawahi kusikia tunayakataa. Tatizo ni hivi, swali ambalo watu wengi wanauliza, chanjo ipi? Sasa chanjo ipi? Safari hii sisi viongozi wa dini tumekubaliana tusikilize sauti ya wataalamu. Wataalamu wetu tulio nao kupitia serikali yetu, na kuna vyombo vilivyotungwa kisheria nchi hii kwa ajili ya kusimamia chanjo inapokuja Tanzania au dawa yoyote inapoletwa Tanzania. Ipo sheria imetungwa na kuna taasisi iliyoundwa kisheria kutusaidia kufanya tafiti na kutoa taarifa sahihi. Kwa hiyo safari hii lazima tusikilize sauti ya wataalamu wetu wanavyosema, alafu tutafuata. Watakaosikia hiyo sauti kwa hiari yao wanaweza wakachanja, na mwingine anaweza kaamua asichanje.
Suala la kupunguza wakati na kuchukua hatua mbalimbali katika nyumba za ibada, viongozi wa dini tumekubaliana kufata maelekezo ya Wizara ya Afya yanayohusu nyumba za ibada yenye nukta 9. Maelekezo haya yatafuatwa na tutawaelekeza watu wetu katika misikiti na nyumba za ibada waweze kufuatilia na kutekeleza yale ambayo yametakiwa na wizara kutekelezwa, na hususan utumiaji wa maji tiririka na sabuni katika maeneo hayo, upimaji wa joto, uwekaji wa nafasi baina ya mtu na mtu, yani mita 1. Hayo yote yatafuatwa kwa sababu tunataka kuhakikisha kuwa tunalinda uhai wa watu wetu na tunawakinga na hii kwa ugonjwa wa Corona.